Wapi Keynan? Keynan? Wapi music? Wapi music?
Duubistii Cajami Studio, Nairobi. Kulliba waana kaafidaye, kalsooni ku hay xilko Keynan kaalmasi bulshada.
Haya.
Haya, salamu alaikum. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa, bas tuyamaze tafadhali, Bas tuyamaze sasa tafadhali. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot ambaye ni mkubwa ya Senate, Mheshimiwa Farah ambaye ni patron yetu, wajumbe yote walioalikwa, PS Umi, all protocol observed. Leo nina furaha kuwa nyumbani hapa Wajir South. Mmetukaribisha, mmetukaribisha, mmetukaribisha. Mimi nina furaha kuwa na nyinyi siku ya hapa. Najua leo ni tarehe kubwa sana katika historia ya Wajir South. Tumefika hapa. Haya basi, haya basi, tafadhali, tafadhali basi tusikize sasa, tusikize sasa. Tumekuja hapa kuungana na mjumbe wenu Mheshimiwa Adow. Ningependa nimshukuru kwa kutualika kuleta wajumbe zima wakiongozwa na Mheshimiwa Naibu wa Rais. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa Habaswein ni miji ya pili katika kaunti ya Wajir, na tuna furaha umepata fursa ya kututembelea hapa na tunasema asante. Kuna mambo kadhaa ambayo inatuhusu sisi tukiwa jamii. Serikali ya sasa ya Mheshimiwa William Ruto, ile ubaguzi ya kunyima watu yetu kipande imetolewa, simetolewa? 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 Si tunasema asante. Hapo zamani barabara kutoka hapa, kutoka Isiolo, kutoka Modogashe, kutoka hapa all the way mpaka Wajir, mpaka Elwak, mpaka Mandera. Tangu tulipata uhuru, kila rais alikuwa anatuambia itafanywa, lakini kwa wakati huu Mheshimiwa William Ruto ameamua barabara hiyo iwekwe lami. Sinaendelea kufanywa? Sinaendelea kufanywa? Sinaendelea kutengenezwa? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapo zamani sakale tume ya kuajiri walimu walikuwa na ajiri walimu kwanza, walikuwa wanasema kuna nafasi, walikuwa na ajiri walimu wanatumwa hapa. Baada ya siku chache tulikuwa tunasikia kuna ukosefu ya usalama, walikuwa wanarudishwa sehemu zingine. Leo hii katika sehemu yetu tunaendelea kupata walimu ama hatupati? Si tunapata walimu? Si wa vijana wetu wengi wamehitimu kama walimu? Tunasema asante. Mimi nataka niseme moja ambaye kila rais ambaye amefika hapa, tulikuwa na wale wabeberu wamefanya kazi yao tukawafukuza. Kulikuwa na Mheshimiwa Kenyatta alichukua usukani, tulimheshimu mpaka alikufia ofisi. Kulikuwa na Mheshimiwa Moi alifanya kazi kwa miaka kadhaa akahitimu, alipatia Mheshimiwa Kibaki. Baada ya Kibaki alihitimu, alipatia nani usukani? Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru tuko na Mheshimiwa William Ruto. Tunataka kila rais apatiwe heshima yake, si tunasema hivyo? Si kila rais lazima apate heshima yake? Tunataka Mheshimiwa William Ruto apatiwe heshima yake, afanye kazi yake kama rais ambaye amechaguliwa, na hatutaki wale ambao wamefanya kazi yao waendelee kumsomea rais kila siku. Kuna jambo ambayo inaitwa Linda Mama. Saa hizi tuko na SHA, si tuko na SHA? Hiyo ilikuwa inaangalia wamama, SHA inaangalia kila mtu, si ndio? Na hii ndio kubwa sana. Kwa hivyo ile maendeleo ilianzwa na ile serikali inaendelea. Tusiseme kama wewe hujafanya mwingine haistahili kufanya. Kwa hivyo mimi naambia tuheshimu rais. Mid baan idhihi rabaa reer Wajir South. Af Soomaaliyaana kule.
Annaga talaan ahni soomaho. Soo talmanihin reer Wajeer South. Talka maxaa ku wanaagsan inay tashtaan soomaho. Haddaas tashanin maxaa lagugu subini? Waa lagaa tashani, waana lagu talini, doqon aas ugu tarigelinaana kuu talin doono. Ma fahanteen reer Wajeer South? Waxaan rabnaa inaan tashanna. Dowladda Kenya way soo guurtay, waxay ka soo guurtay Nairobi, waxay joogtaa Wajeer. Lacagtii dowladda kudi waxay imaadeen Wajeer. Soo inaan lacagteena u tashanna maaha. Mise indhahaas ka fiirin rabtiin? Soo xaq kuma liidiin. Devolution manay bilaabatay? Amanay bilaabatay 2013 soo maho? Lacagtan way sii kordhaysaa soo maho? Soo qaybta reer Wajeer Southna helaan soo maho? Ani waxaan ku dhuftay computer. Waxaan rabaa 2013 ilaa dhexdooda Wajeer shan kastaba waxay helaysay 11 bilyan. Markaan ku dhuftay Ceeldhaas waxay leedahay 20 bilyan. Wajeer West waxay leedahay 20 bilyan. Tarbaja waxay leedahay 20 bilyan. Wajeer North waxay leedahay 20 bilyan. Wajeer East waxay leedahay 20 bilyan. Wajeer South waxay leedahay 20 bilyan. Lacagtii iidaheed waa inay meel kastaba ka muuqato. Heshiisaan ku dhahni sooma taas? Ugu dambayntii siyaasaa soo socoto. Adi ma sugu in lagu taliya? Reer Ceeldhaas waxay ii soo sheegeen, ma iin sheegaa? Inaad la tashatiin diyaar muu tihiin? Inaad la tashatiin diyaar muu tihiin reer Ceeldhaas? Haddee maalinta yaa inaad la tashatiin diyaar muu tihiin? Waxay dhaheen u sheeg talkii maanta inaan taladiina diyaar u nahni. Diyaar muu tihiin taas? Soo diyaar uma tihiin? Bas haddee waana ku soo noqonaa halka ogaada tala dad kale kama sugayna, waa inaan anna ka tashanna, aan uusa tashanna, taladeennana ay meel marta. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikifupisha, mumetufikia hapa, najua wamama watasaidika, na wamama wakisaidika, familia wamesaidika. Tunasema asante sana kwa kufika. Na mishowe, mi nataka niambie nyinyi, kura yenu ni haki yenu, si ndio? Sasa kama ile ubaguzi ya kipande imetolewa, wewe unakata kipande vile unataka kulingana na Mkenya ambaye anaishi huko Bondo, Mkenya ambaye anaishi huko Othaya, ule anaishi huko Kabartonjo, ule anaishi huko Sugoi, ule anaishi huko Gatundu. Wakenya yote wamepatiwa haki sawa. Ukikosa kupata kipande utalaumu nani? Si utajilaumu wewe? We want the next election with Wajeer South and how many votes? 500,000 votes. Wacheni mchezo. Si mtaweza? Kwa hivyo kura ikifika, mimi nataka kusema William Ruto, William Ruto, William Ruto, Kithure Kindiki, Kithure Kindiki na wajumbe wote, asanteni. Sasa mnikubalie
Libax waaye.
nimwite Mheshimiwa Farah Maalim Mohamed Babe.
Mahalim.